Lakini pia hatumtolei Mungu matoleo kama inavyotakiwa. Tuangalie Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Tunamtolea Mungu sadaka zetu, lakini mara nyingi hatumtolei kama inavyotakiwa. Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Unaona, kumbe kuna kumheshimu Mungu kwa nyimbo, kuna kumheshimu Mungu kwa kuomba, kuna kumheshimu Mungu kwa njia mbalimbali za kiroho. Lakini pia anasema tunatakiwa tumheshimu Mungu kwa mali zetu. Anasema katika malimbuko tumheshimu Mungu. Tunapokuwa Mungu ametupa kazi mpya, Mungu anapompa mkulima mazao anapaswa kukumbuka kwamba kuna malimbuko na kuna mavuno. Lakini na wewe ambao unapandishwa daraja kwenye cheo, kwenye kazi yako, usifikiri malimbuko ni ya mashamba tu. Hata wewe unatakiwa kutambua kumuinua Mungu ili akuketishe, maana kazi ya malimbuko ni kuketisha baraka nyumbani mwako zisipeperuke pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji sana katika maisha, anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa. Kwa hiyo kama unamheshimu Mungu kwa kuja ibada tu, hutapokea baraka kamilifu katika ghala yako, katika pochi yako, katika akaunti yako. Maana anasema ukimheshimu Bwana kwa mali, ndipo anatembelea ghala, ndipo anatembelea mashinikizo kwa wale watu ambao ni wazabibu wa divai, ndipo anatembelea akaunti yako benki, mwenye akaunti, ndipo anatembelea pochi yako. Kwa hiyo inategemea kiasi gani heshima yako ipo kwa fedha ulizonazo. Lakini Mathayo 23 mstari wa 23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yeye mengine msiache. Hapa tunaona tena Mungu akizungumza na sisi kwenye Agano Jipya kuhusu zaka. Kuna watu wengi wanapenda kusema zaka bwana ni Agano la Kale, lakini watu hao hao wanakuambia mimi ni kichwa si mkia, wakati hilo andiko ni la Agano la Kale. Hilo hawalikatai, ila la zaka wanasema ni la Agano la Kale. Sasa tunamuona Bwana Yesu akitaja zaka kipindi chake akiwa hapa duniani na akieleza kwamba watu hawa walikuwa wamesahau mambo ya adili, wamesahau utakatifu, lakini akawaambia sasa ninachotaka mjali tabia njema, mjali utakatifu, lakini msisahau na zaka. Sasa hebu fikiria, kuna watu hapo walikuwa wanatoa zaka ya bizari, zaka ya mnanaa, zaka ya mchicha. Na ndio maana tumesoma hata andiko mojawapo hapa la zaka kwamba watu wengi hawatoi zaka kamili. Watu wengi wanajiuliza, mbona natoa zaka sibarikiwi? Sio tu kutoa zaka, bali utoe zaka kamili. Ukisoma Biblia inasema watu walitoa zaka za matunda. Sasa wewe katika maisha yako, changamoto ulio nayo, unatoa zaka ya pesa tu, tena pengine ya mshahara tu, na matokeo yake unashangaa safari zako zimefungwa kwa sababu hutoi zaka ya posho zako za safari. Lakini vile vile kuna vitu vingi sana tunavyobarikiwa ambavyo hatuvitolei zaka. Mimi nilipogundua siri hii niliona Mungu akifungua milango ya ajabu. Kwa mfano, mara nyingi ukipata 100,000 ni rahisi kujua kwamba zaka yake ni 10,000. Lakini ukipata kitu chenye thamani ya 100,000 hutoi zaka yake. Kumbe ungetakiwa uthaminishe kitu hicho na utoe zaka yake ili upate baraka za vitu pia, usipate za pesa peke yake. Kipindi fulani nakumbuka nikawa najiuliza, mbona watu wanaguswa kunipa mashati lakini sipewi suruale? Roho wa Mungu siku moja akasema na mimi akaniambia, ulimpa nani suruali wewe? Uliwahi kupanda hicho? Unavuna ulichopanda. Umekuwa ukiwapa watu mashati, ndio tunaona mbegu zake huku zinaleta mavuno. Kwa hiyo na wewe utajikuta kwamba baraka zako za vitu haziendelei kwa sababu wewe unatoa zaka za pesa tu. Na kanisa la Mungu tungefanya mambo makubwa sana kama tungekuwa waaminifu katika zaka. Na kuna watu wengine wana tabia ya ajabu, wanatoa zaka kuwasaidia maskini. Sasa nataka nikwambie, zaka tunayoitoa sisi kwa mfumo wa Melkizedeki ni 10% ambayo inaenda moja kwa moja kwenye ghala ya Mungu. Kipindi cha Biblia waliongeza, kuna mwaka waliongeza 10% kwa ajili ya wageni, 10% kwa ajili ya maskini. Kwa hiyo wao kuna kipindi walitoa zaka 30%. Kwa hiyo wewe ukitumia ile zaka 10% kumsaidia maskini, hujatenda mapenzi ya Mungu kwa sababu huna mamlaka ya kuipangia zaka. Wewe ulichotakiwa ni 90% iliyobaki ndio uitolee kusaidia wenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu huna mamlaka navyo unapoingia kwenye hiyo, maana Biblia inasema wazi, leteni zaka ghalani mwa Bwana. Kwa hiyo huna mamlaka ya kuikatisha wewe kama muumini uipeleke mahali pengine. Na kuna mtu kule atakushukuru kwa mfano, atakwambia ubarikiwe, umenisaidia. Wakati umetumia zaka unakaribisha laana katika maisha yako. Tumia ile ya kwako.
Biblia inasema watu wetu watofautishe vitakatifu na vya kutumiwa siku zote. Kwa hiyo tambua kuna vitakatifu vya Bwana vya kupelekwa nyumbani mwa Mungu na kuna vya kwako vya kutoa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa wewe hutoi zaka ya vitu mbalimbali. Tuchukulie umepewa vitenge 10. Unapopewa vitenge 10, zaka ni kiasi gani hapo? Ni kimoja ulitakuwa utoe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hujawahi kutoa zaka. Unajua hata sadaka tunamuibia Mungu. Kuna watu wengi wanatoa sadaka, yani Biblia inasema mnaniibia zaka na dhabihu, mnaiba hata sadaka vile vile. Kuna watu wanatoa sadaka chochote kilichoko mfukoni. Usipoangalia siku nyingine utatoa kifungo. Kuna vifungo vikubwa sana vya makoti. Maana wewe unaingiza tu mfukoni unatakiwa utoe. Unajua mara nyingi unatakiwa ujipangie kiwango chako cha kumtolea Mungu kila ibada. Na inapotokea kwamba hukuja ibada ulitakiwa utoe, na kama uliposafiri huko ulikoenda hukuingia ibada ulitakiwa uchanganye na zile. Labda nikuulize swali, nani hapa ambaye akisafiri mwezi mzima au miwili akafunga chumba chake akirudi hatalipa kodi ya watu? Utaacha kulipa? Shauri yako mwenyewe, uliacha kulala. Mimi ninachojua ulilala au ulimpa mwingine alale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatakiwa ukitaka usiibe sadaka, hapo sio zaka tu, sadaka. Uwe na kiwango kwa Mungu. Mungu akikubariki kinaongezeka zaidi, lakini uwe na kiwango kinachoeleweka kwamba hiki natoa. Sio nyumba za watu za kupangisha una kiwango, bili za umeme una kiwango, lakini huku unabahatisha mara 500 mara hivi. Kwa hiyo matokeo yake hupati baraka kamilifu kwenye maisha yako. Ukilielewa hilo vizuri na ukakuta mwingine amesafiri kwa mafanikio kabisa, hakuingia ibada huko alikoenda karibu miezi miwili, anakuja hapa anatoa 500, utaleta laana kanisani. Na laana hiyo haikupati wewe, inatugusa na wengine bila sababu. Maana Mungu anaweza akawapiga na wengine kwa sababu yako. Kama tungefanya hivyo, kama tukipangisha nyumba tunavyorudi tulipie hata kama hatukulala, tungekuwa na sadaka nyingi sana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini wengi tunamuibia Mungu, lakini tunataka atubariki. Lakini pia ukitaka ubarikiwe kwenye zaka, Mungu anataka heshima. Toa asilimia 10 ya kwanza na sio ya mwisho. Na maana gani? Tenga kabisa ile asilimia uitoe, hata kama siku haijafika, unajua mwenyewe hii siigusi, ndio nianze matumizi yangu. Mungu hana shida na pesa, ana shida na unyenyekevu wako, ana shida na heshima yako zaidi. Kwa hiyo usipende, na unapoiweka mwisho, matokeo yake matumizi yanakuwa mengi mpaka unaamua kutumia na zaka vile vile. Kwa hiyo hakikisha unatoa zaka katika madhabahu ya Mungu. Taifa la Israeli sadaka zao ukizikusanya zilikuwa zinafika asilimia hata 60 na kitu. Kuna bwana mmoja alikuwa anamtumikia shetani alafu akampa Yesu maisha yake. Anasema kule kwa shetani wanatoa asilimia 60 kama zaka, sio 10. Na ndio maana utakuta watu walioko kule Mungu wao anawabariki kuliko kwetu. Na lazima uelewe kitu kimoja. Wale watu shetani anaiga yale yale ambao waliyaona mbinguni, ambao watu wa Mungu wanatakiwa wamtolee Mungu. Kwa hiyo unajikuta kuna watu wanatoa kafara kule kwa shetani wanafanikiwa kuliko wewe, kwa sababu wewe hujautoa mwili wako kama kafara. Biblia kwenye Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu au iwe kafara iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ibada yenye maana mbele za Mungu ni kutoa mwili wako kuwa kafara. Sasa wale wanatoa ndugu zao kuwa kafara kwa shetani, lakini wewe toa mwili wako, jinyime, jinyime kwa ajili ya Mungu kwa mahitaji ya kimwili. Na ndio maana hakusema toeni roho zenu, itoeni miili yenu. Yaani fanya vitu vinavyoathiri mpaka bajeti ya maisha yako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.